Sehemu ya pili, onyesho la kwanza. Baada ya mwezi mmoja kupita, mapema asubuhi nyumbani kwake Mabula. Mabula amevalia suti nyeusi iliyokunjana kunjana na tai nyekundu. Suti hiyo inapwaya. Anajitazama tazama. Punde anaingia Mishi na kopo la uji. Anamtazama mumewe kwa muda. Mbona hivyo? Hamna kitu. Nimeshangaa tu. Umeshangaa nini? Kwa upole. Kumbe umekonda kama ngona mume wangu. Hata hii suti iliyokuwa inakuchukua vizuri sasa inakupwaya. Kwa uchungu. Haidhuru hivyo walivyokutenda, Mungu atatulipa. Si neno. Yamesha kutokea. Tunashukuru kwa kuwa haikutufanya kupoteza akili wala afya zetu. Afya ndiyo muhimu zaidi. Basi mimi sasa ninaondoka. Unakwenda wapi leo na suti? Anacheka. Au ndio unajikumbusha ya kale? Wanasema ya kale hayanuki. Sasa imebaki kutazama mbele na kusahau yaliyopita. Tutasahau vipi? Hayo ya jana ndiyo yaliyotuponza kiasi hiki. Kimya. Hata ninamhurumia Dama. Mtoto amezaliwa katika maisha tofauti na haya ya leo. Anatoka uzunguni kuja hapa madongo poromoka. Sasa anaishi bata. Hata hivyo, ninamshukuru Mungu kwa kumwezesha. Anacheka kwa muda. La haula. Je, kuna nini? Kwake Dama mimi ninaona tofauti sana kabisa. Siku zile Dama alikuwa mtoto tunaweza kumuita softi, yaani mlegevu legevu hivi katika mambo mengi. Unakumbuka kuwa alikuwa hawezi kuchambua mchele? Unakumbuka? Unakumbuka kuwa alikuwa hawezi hata kuzikata kucha zake mwenyewe? Unakumbuka? Unakumbuka kuwa Dama alikuwa hata hawezi kucheza na wenzake? Alikuwa mvivu wa kujituma kufanya kazi. Kimya. Michezo yake ilikuwa ya kompyuta. Burudani yake ilikuwa televisheni. Alikuwa mnyonge kwa msisitizo. Hakuna mbunifu. Na wewe hukutaka afanye lolote kwa sababu ulitaka kila jambo lifanywe na yaya kwa kuwa analipwa. Mabula, si ni kweli kuwa mfanyikazi alikuwa analipwa? Ulikuwa wajibu wake kufanya kazi zote za nyumbani. Mishi, hapo ndipo ulipokosea. Huwezi kumlipa mfanyikazi na umpe nafasi ya kujenga tajriba yake siku hadi siku. Unapoteza kiwili. Unapoteza pesa na unampoteza mwanao. Unamlemaza mwanao kwa kumnyima fursa ya kujenga stadi za kimsingi za maisha. Unamfanya mtoto kuwa mnyonge katika mambo madogo madogo yanayomuhusu. Akitikisa kichwa kukubali. Haya, umeshinda basi. Akiwepo kopo la uji juu ya kijimeza kidogo. Karibu uji wala upate nguvu za kuranda huko uendako. Anacheka. Asante. Anakalia kigonda na kuanza kunywa uji. Mishi anaondoka. Sehemu ya pili, onyesho la pili. Baadaye siku hiyo, Mishi na Dama wamo shambani. Wanapalilia mboga huku wakipiga gumzo. Tufanye halahala tuondoke. Mama, sehemu iliyobaki si ndogo. Tunaweza tena kuja hapa kesho na bado tusiimalize. Basi tujikaze tuisukume hii kazi kiasi. Karibu mtafungua shule. Nisaidie tuipunguze kwa sababu nina mengi yanayonisubiri. Baada ya kufikiri, baba naye angekuwa anakuja kutusaidia ingekuwa rahisi. Baba yako hawezi kuja kufanya kazi hii. Kwa nini mama? Baba yako huamka na kwenda kazini. Anashangaa. Wapi? Sijui wapi hasa, lakini ni kule mjini. Baba amepata kazi nyingine? Baada ya kimya. Sijui, ninalojua ni kwamba baba yako hurauka kwenda kazini. Ninatumaini sasa sitafukuzwa tena shule kwa sababu ya ada ya shule. Tutajitahidi. Baada ya kimya. Je, kufikia sasa maisha ya shule yako sasa unayaonaje? Mwanzoni sikuyapenda. Shule yangu ya zamani ilikuwa nzuri. Nilikuwa na marafiki zangu wa tangu utotoni. Tulisoma na kucheza pamoja. Niliona vigumu kuwaacha. Anacheka. Wanasema mazoea na taabu eti. Naam mama, ilikuwa taabu sana kutengana nao.
Ninajua mlikuwa mmeshibana, mlipendana kama sahani na kahawa. Ndiyo. Sasa je? Mwanzoni ilikuwa taabu, sikujua Kiswahili vizuri na wenzangu walikicheka Kiswahili changu kibovu. Hata hivyo, sasa nimetangamana nao na nimejifunza mengi kwao. Nao wamejifunza mambo mengine kutoka kwangu. Vizuri mwanangu. Ni muhimu mtu kujua jinsi ya kuishi na wenzake katika mazingira mbalimbali. Ndiyo mama, kimya. Unakumbuka nilikuwa hata siwezi kufagia? Ninakumbuka. Ulikuwa unalia ukiambiwa ufagie. Hata ninakumbuka nilikuwa nikililia remote ya televisheni. Wote wanacheka. Kumbe unakumbuka? Ninakumbuka kila kitu. Hii mihula miwili imekubadilisha kweli. Kweli mama. Unakumbuka nilikuwa siwezi kutembea kwenda shuleni au kurudi nyumbani? Nilikuwa ninangoja baba anipeleke shuleni asubuhi na aje kunifuata shuleni jioni. Naye baba yako alijituma sana kuhakikisha kuwa huchelewi shuleni wala hukawii kurudi nyumbani jioni. Kwa unyonge. Lakini sasa hali ndiyo hii. Nimegundua kuwa kuna raha ya kutembea na wenzangu kwenda shuleni na kurudi nyumbani. Asubuhi tuna haraka ya kuwahi kabla ya wakati. Jioni tunatembea pamoja tukipiga soga. Anacheka. Raha hasa. Akitabasamu. Mimi ninashukuru kwamba siku hizi unawajibika. Unanisaidia kutekeleza shughuli ndogo ndogo za nyumbani. Ninafurahi umekuwa sio tu kimo na akili, bali vilevile unawajibika. Hata baba yako anakuonea fahari kubwa mwanangu. Anasongea alipo mama yake na kumkumbatia. Asante mama. Karibu mwanangu. Wanabaki wakiwa wamekumbatiana kwa muda. Giza. Sehemu ya pili, onyesho la tatu. Mabula na Temba wameketi mkahawani, wanakunywa chai huku wanazungumza. Maisha yamekuwa magumu bila kazi. Hii miaka miwili imekuwa dhiki kwangu. Ninajua Mabula, hasa kama mtu umeachishwa kazi bila taarifa. Ninajua kazi yako ilikatika kama maji katika mfereji. Afadhali maji katika mfereji. Kuachishwa kwangu kazi kulikuwa mfano wa umeme unaokatika na ghafla bin vu unajikuta gizani. Aisee, watu hawana utu. Kimya. Halafu jambo lenyewe lilikuwa kwa maslahi ya taifa. Akimwonyesha mavazi yake yaliyokunjana. Ona walivyonifanya, siwezi tena kupeleka nguo zangu kwa dobi. Hata huo umeme wa kunyoshea nguo siwezi kuumudu tena. Temba kwa hasira. Temba, hebu niambie, kosa langu lilikuwa nini? Kusema kwamba pesa za umma zinakwenda mifukoni mwa watu binafsi ni makosa? Ni makosa kuwapigania watu wetu? Temba: si makosa. Ulifanya vizuri. Tatizo ni kwamba walioshika madaraka hawataki kuanikwa hadharani. Wanaogopa kumwaga unga wao. Temba: afadhali hata nisingesema. Wakubwa hawakusema kitu nilipofurushwa kazini. Hadi leo nimebaki kuhangaika badala ya kutuzwa. Waporaji wanasherehekea masaibu yangu. Mabula: kama wanasherehekea ni kwa muda. Mambo yamebadilika kabisa. Mkurugenzi na naibu wake wameachishwa kazi. Wakubwa wamegundua kuna dosari mahali. Yaelekea habari sahihi zimewafikia. Kwa upole. Kama kweli zimewafikia ninashukuru, ila zimewafikia kuchelewa. Utu wangu umekwisha kuondoka. Heshima yangu haipo tena. Sina maslahi tena. Akimshika begani, ninakuelewa ndugu yangu. Ninaielewa fika hali unayoipitia. Kumbuka kuwa ili mambo kunyooka lazima wachache wajitoe muhanga. Taifa linawategemea hao mashujaa wachache wa kweli. Wewe una bahati umekwisha kuingia miongoni mwa mashujaa wa kweli. Shujaa? Shujaa asiyeweza kukidhi mahitaji ya kimsingi. Hata imenifanya kuonja vileo visivyostahili Temba. Nimefikia kiwango cha kujiona mkosa kwa wapendwa wangu. Mabula: itakuwa vizuri kuacha ulevi. Bado kuna matumaini ya kesho yenye faida na mafanikio. Usife moyo. Hilo nimelifikiria sana.
Nimedanganywa huko katika baa kwamba watu wanafurahia mawazo yangu na kuniahidi kazi, lakini wapi? Bado hali ni ile ile. Wananinunulia pombe na chakula, lakini hawawezi kunipa pesa hizo nikapelekea familia yangu. Mke wangu anazidi kukonda, sijui ni kwa sababu ya kutomsaidia kuyapata mahitaji ya nyumbani au ni kwa sababu ya vurugu nyumbani. Temba, nimechoka kuishi maisha haya. Nimechoka kudanganya kwamba wananitafutia kazi. Kwa upole. Inauma sana. Kimya, kisha kwa sauti ya chini. Heri nishirikiane na mke wangu kufanya vibarua na kumlea mtoto wangu. Mabula: ni vizuri hivyo ulivyotambua, lakini kumbuka kuwa pato la vibarua hivyo halitatosha kuikimu familia. Kimya. Kama nilivyokuambia, kuna jambo linaendelea hivi sasa. Usishangae ukirudishwa kazini. Temba, kazi gani hiyo ya kurudishwa iwapo hata maombi ya ajira niliyoyatuma kwingine hayajajibiwa? Utakosaje kufa moyo mzima katika hali hii? Usikate tamaa hivyo Mabula. Ya Mungu ni mengi. Inavyo mimi kuna mwanga kwa mbali na karibuni jua litachomoza. Akipiga funda la chai. Itakuwa heri kwangu. Bila shaka, taratibu taa zinazima. Giza. Onyesho la nne. Magharibi siku hiyo, nyumbani kwa Bi Buba. Buba yumo mbioni kuchambua mchele nje ya nyumba yake. Anafika Mishi. Shikamoo bibi. Anashtuka na kuinua kichwa kumtazama Mishi. Marahaba Mishi. Kimya. Umenishtua hivyo ulivyoniita? Ulikuwa umezama katika lindi la mawazo. Utakosaje kuzama katika mawazo na hali hii tuliyo nayo? Kimya. Haya, karibu. Akikaa karibu na Bi Buba. Asante bibi. Kimya. Kweli maisha yamekuwa magumu. Sisi wengine hata hiyo sukari tunaisikia katika hadithi za paukwa pakawa. Anacheka kidogo. Sasa kama nyinyi wadogo mnalia, sisi wazee wenu tufanyeje? Baada ya kimya. Hali hii hatujui tumlaumu nani. Wenyewe wanatuambia sababu ya hali hii ngumu ni ukame mkubwa katika sehemu nyingi za nchi. Anatikisa kichwa kukubaliana na kauli yake kwa sauti ya chini. Ndiyo, ukame. Kimya. Sisi hapa kwetu mvua ikisita kunyesha kwa wiki moja tu inakuwa ni vilio moto mmoja. Oh, mimea ya ficha. Oh, maji yamepungua mitoni na visimani. Iwapo sisi tunaiona hiyo kuwa dhiki, sembuse hao wanaokwenda miaka bila mvua. Hapa hali ya anga tu ni faraja tosha. Shida ni hivi vipande vidogo vidogo vya ardhi ambavyo havifai kitu. Naam, ardhi sasa imejikunja. Si kubwa ya kumilikiwa kama zamani. Labda kuna haja ya kubuni mbinu mpya za kuzalisha mazao mengi katika sehemu ndogo ya ardhi. Sisi hatuna utaalamu huo. Kimya. Tunahitaji ubunifu mkubwa ambao hatuna. Elimu yetu bado kwa kiasi kikubwa ni ya kukariri. Walikariri watu enzi zetu nchi ilipotaka makarani wa kuhudumu darasa la 4 na nilipata ajira mara moja. Nilifika darasa la 4 na nilipata ajira mara moja. Gari la serikali lilifika nyumbani kunitafuta wakati huo. Bibi, ulikuwa wakati huo? Sasa mambo ni tofauti. Mimi na vyeti vyangu kutoka chuo kikuu tunashindana kulala nyumbani. Heri ningesomea kozi za kiufundi. Leo ningekuwa ninajitegemea. Labda ningekuwa nimekuwa kiasi cha kuwapa watu wengine ajira. Yaliyopita si ndwele, usiyajali ya nyuma sana. Ganga ya leo na kesho itakupokea kwa tabasamu kubwa. Kweli bibi, japo inaumiza kuwaona wenzako mliosoma darasa moja wakiwa na kazi zao na wewe huna. Bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi, kila mtu ana riziki yake. Riziki au kujuana bibi. Leo hii kazi zinapeanwa kwa kujuana. Kama si mtoto wa shangazi ni wa mjomba, kama si wa ami ni mwanyumba au rafiki wa karibu. Hiyo ndiyo ajabu ya nchi yetu. Tumesahau kuwa wazee wetu waliupigania uhuru wetu kwa sababu ya kutaka kuuasa. Walipigana ili kila mmoja apate kufurahia matunda ya uhuru wetu.
Sasa matunda hayo si fahari ya kila mtu. Anatikisa kichwa kukubaliana naye. Leo wanajitwalia mali ya umma na kujilimbikiza kama kwamba ni yao badala ya kuwahudumia wananchi. Kwa sauti ya chini. Sema polepole wasitusikie. Akina chifu wakisikia hawatatuhudumia. Heri hivi tulivyo. Kwa sauti ya chini. Haya ndiyo yaliyompata Mabula. Alidhubutu kusema kuwa hela za wananchi zinaingia katika mianya isiyofaa. Mabula ni shujaa wetu. Alijitoa mhanga kwa ajili ya taifa letu. Matokeo yake ni nini bibi? Kupigwa kalamu na kurambishwa sakafu la umaskini na kutengwa. Leo tunateseka, Bibuba. Leo sijui ni siku ya ngapi hiyo sukari hatujaiona. Unga nao ndio huo unashindana bei na petroli. Hata hicho kiporo tulichokuwa tumejizoesha kimekuwa taabu kukipata. Sasa imebaki kunywa uji ili kudanganya utumbo na wenyewe umeanza kuzoea. Kimya. Baada ya kimya, je, Mabula hujambo? Hajambo. Kama hajambo, hilo ndilo muhimu. Kama kule kupoteza kazi hakukumtia wazimu, Mungu ni mkubwa daima. Si rahisi mtu kutoswa jangwani naye akabaki vilevile kama awali. Wengi huchanganyikiwa. Kimya. Si neno, Mungu atamlipia. Hakuna asiyejua lililompata na sababu yake. Kimya. Mabula ana jina nzuri, watu wanasema vizuri, wanamuona shujaa wao. Shujaa naye tapatapa kukidhi mahitaji ya familia yake. Hao aliowapigania wako wapi? Wanaijua hali yake? Watu wanajua, lakini wenyewe ni wanyonge. Kwa unyonge. Haya bibi, ninajua hujaja kunitembelea tu, hebu nieleze. Bibi, pale nyumbani hatuna hali. Jana nzima na leo tumeshinda na huo uji niliokuambia. Ninajua hali yako huenda sio nzuri, lakini nakuomba utufae kwa kibaba cha unga. Sitaki kuahidi kuwa kesho tutarudisha, lakini pindi tupatapo tutarejesha. Basi, nimekuelewa Mishi, nitakupa kibaba cha unga upate kuandalia mjukuu wangu sima akale. Kimya. Anainuka na kuelekea ndani. Asante bibi. Ipo siku mwema utakuwa na sauti dhidi ya uovu. Siku hiyo haipo mbali. Anaingia ndani, Mishi ametulia juu ya kiti lakini ana mawazo mengi. Giza.